Ndugu yangu Dennis, don't joke. Don't joke with waganga. Huyo mama ako na mganga na atamwambia kila kitu na muda your head will be chopped. Manake huyo mama ni mtu ambaye kuna majambazi wengi na ako na njia zote ya kukumwangamiza. Mimi nakusaidia tu. Lakini wewe jifanya tu. Jifanya tu unatengeneza content. Jifanya tu. This is very serious. Hii inakaa kama kesi ya Senior Dave pale. Very serious case. It's not just easy as you think. This case is very, very serious and you need to be very, very careful and you also need to be very, very serious. Stop joking with your life. Manake, alafu, this lady msend, you people send there. Yule msichana umesend pale. Muda sikudanganye, ati hiyo channel ya nani? Channel ya Dennis, hakuna mtu ambaye anaweza ona. Hata sisi tunaona. Mna magaidi wengi wanaona. Na hale, don't trust all people who are watching you that are your friends. Those people are not your friend. Mtu anaweza kuwatch ni sio rafiki yako. Someone can subscribe for you but sio rafiki yako. Let me nikwambie. And utapata hao magaidi hapa. They are watching you. Watachukua video zako watumie huyo mama. Alafu jifanye sio wewe. Jifanye hapo sio wewe. Utauliwa. Hapo ndio kifo itatoka. Na utakufa. Let me assure you. Huyo mganga yake atasema, manake yule msichana umetuma na yeye pale. Huyu nani? Huyu OCPD ndiye aliuliza daktari kama huyu msichana je, ako straightforward. Yule daktari akamwambia aje mganga, huyu msichana ni adui wake. Baada hata nyinyi ataenda kuuliza nyinyi, ataenda kuulizia nyinyi huko kwa mganga. Je, hao watu wanajifanya atakufanya naye kazi wako sawa? Na huyu mganga yake atamwambia zi, na huyu mama pia ametrust huyu mganga, haizi mwangusha. Na hapo ndio war itatoka. Mimi ningekuwa nyinyi, hakuna kitu mna waste hapa. Mshajua huyu mama, mshaenda hadi mahali alitupa, anatupa watu, aliambia nyinyi nyote mambo ya seed na hakuna kuna evidence yote. Hiyo ndio kumbafu ulifanya hadi ukaacha sasa hii Kiplanyash mambo yake uliachana na yeye. Sasa hii umeshika OCPD. What do you want? First, you need to know what you want. First, you need to know what you want. You need to know what you are doing. You need to know what you are after. You need to know where you are going. You need to know which benefit are you going to give out on this matter. Wewe ni mtu ambaye amesoma mambo ya criminology. You are just an OCPD. You are a poor guy. You are more than OCPD. My friend, you need to do what is necessary. Hakuna kitu unatafuta. Nothing you are searching. You could have go and arrest Kiplanyash. Umeacha Kiplanyash mtu mdogo, tena umekuja kwa OCPD. Na hapo kwa OCPD hakuna kitu nafanya. Nifuatilia tu. Mwende, urudi, upige kona, uende straight, mteremko, pige milima, pite malima na mabonde, urudi teremke chini, uende ziwani, uende rudi wapi? Unatafuta nini? And you have whole evidence, ndugu yangu, kama sio content unafanya. If this is not content unafanya, je, then what are you still searching? Mbona umshike na mmeshajua yeye ni gaidi? If not content unafanya, ndugu yangu, unajua mimi napenda kusema ukweli. Kama sifanyi content, ndugu yangu, what are you still doing with this guy? Can you just fuck off and arrest this man, this woman, take her to court? Najua yeye unatengeneza content.
Panda kwa kiti wewe. Panda hapo.
Unatengeneza content. Reason behind your wanatengeneza content. Kiplanyash imekushinda. Sasa umeshikana na OCPD. Mambo mengi which are not even adding up. Unafuata nini? Shika yeye ama piga yeye bunduki mambo yaishe. Manake msha hali umejua yeye ni gaidi. Switch off camera, piga yeye bunduki, mbaba mpe sumu. Full stop, mambo yaishe. Instead of following things, unaenda hivi. You are not a dev bwana. You are not the Senior Dave. Hii za Senior Dave ndio lazima ufuatilie pole pole.
Umalize mmoja baada ya ingine. Na wewe tayari umejua mtu ni gaidi na umetembea na yeye hadi umeenda na yeye mahali mnatupa anatupa watu. Bado unasema hivi, unarudi hivi, alafu unafanya wewe unafanya kazi na yeye. Hakuna kitu unafanya. Don't behave like someone who has not learned his job. You can't doing content. That's the reality.